Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni ameitaka Idara ya Uhamiaji na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kuongeza nguvu kazi katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera baada ya kugundulika uwepo wa wahamiaji haramu wengi wanaotishia hali ya ulinzi na usalama katika mkoa huo unaopakana na nchi za Uganda na Rwanda. Mheshimiwa Masauni ameyasema hayo baada ya kusikiliza taarifa ya Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya ya Misenyi iliyosomwa na mkuu wa wilaya hiyo Kanali Dennis Mwila, iliyoweka wazi idadi ya asilimia 95 ya wakazi wa kata ya Kakunyu iliyopo wilayani Misenyi mkoani Kagera ni wahamiaji haramu, huku sababu kubwa zikitajwa za ongezeko hilo kuwa ni kuletwa kwa wahamiaji hao kutafuta ajira na kutafuta mashamba ya maeneo ya malisho ndani ya ranchi ya taifa. Mheshimiwa Masauni amesema kuna haja ya kupeleka nguvu kazi kubwa sana kutoka idara ya uhamiaji na NIDA, na lazima kuwe na takwimu halisi ya kila mtu aliyoko katika maeneo hayo ambayo yana mashaka kutokana na nchi inakaribia kufanya uchaguzi mkuu ndani ya mwaka huu, hivyo kunahitajika usalama, lakini pia tatizo hilo ni kubwa na linahitaji utatuzi wa haraka ili kuepuka madhara huko mbeleni.
Wewe raia wapi?
Raia wa Rwanda mzee.
Kwa nini umerudi tena?
Sijarudi, niliachiliwa bila kupewa nauli. Nilikuwa natafuta nauli miezi 2 niondoke nyumbani.
Unatafuta nauli wapi?
Nilikuwa ninaitafuta humu humu.
Kwa nini usiende kutafuta huko nauli Rwanda?
Nilitoka Kitengule mwezi wa 12 kwenye msamaha wa rais mzee. Natoka jela hawajanipa nauli yoyote, nilikuwa sina nauli yoyote. Nikasema ngoja nitafute nauli, nipate nauli basi miezi 2 nipate nauli niondoke. Mzee, naomba
Kwa sasa hivi tumekufunga tena, rais asikuachie. Kaa jela. Unapenda unafurahi kuishi jela?
mzee, naomba mnipatie huruma kwa sababu
Huruma umeshapewa, hujaitumia sasa.
nilikuwa sina uwezo wa kufika nyumbani bila nauli mzee. Naomba mnipatie huruma niondoke nyumbani.
Akitoa taarifa ya idara ya uhamiaji kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba mwaka 2019, mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Dennis Mwila amesema idara hiyo ilitoa hati za dharura za kusafiria 1276 zenye thamani ya shilingi milioni 25,520,000, huku makusanyo hayo yakikisiwa kuwa ni wastani wa makusanyo ya shilingi milioni 2,126,666 kwa mwezi, huku idara ikikamata wahamiaji haramu 206 kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba mwaka jana.
Lakini tuna wahamiaji haramu wengi sana mheshimiwa. Kwa zoezi la kwanza kabla hatujaendelea, 76 ya wakazi wa Misenyi walikuwa ni wahamiaji haramu. Mbaya zaidi ni katika kata ya Kakunyu ambako katika zoezi la NIDA walisajiliwa watu 6630, waliogundulika Watanzania genuine ni 319. Kwa hiyo 95% hawakuwa raia au raia wao na mashaka.